Mpendwa msikilizaji, karibu katika Chambua Biblia, na leo tunaangazia kitabu cha Filemoni. Karibu. Lakini kabla kuanza, wacha tumuombe Mungu wetu atusaidie ili tunapochambua tuwe na Roho Mtakatifu wa kutuongoza. Baba wetu, tunakushukuru juu ya siku hii. Asante kwa nafasi hii ya kusoma neno lako, na tunaomba ya kwamba neno lako liwe taa ya miguu yetu na mwangaza katika njia zetu, na tunaomba Roho Mtakatifu atuongoze kwenye ukweli wote katika Yesu. Tunamwomba Mungu atumie neno lake kukamilisha kusudi lake takatifu katika maisha na mioyo ya wasikilizaji, na kutufanya sisi sote tuwe wafuasi wa Bwana Yesu Kristo. Naomba hii katika jina la Yesu, amina. Asante na karibu kwa somo hili. Na tukiangazia hii kitabu cha Filemoni, tunaona kwamba iliandikwa kati ya tarehe ya 61 na 63 baada ya Kristo. Mwandishi ni Mtume Paulo, wahusika wakuu ni Filemoni, Onesimo, Timotheo, Afia, Arkipo na kanisa lililokutana katika nyumba ya Filemoni. Wahusika wengine waliotajwa ni kama Epafra, Marko, Aristarko, Dema na Luka. Mahali panapohusika ni kule Roma na Kolosai. Safari na misheni za Paulo zinaweza wekwa katika tarehe kati ya tarehe ya 44 baada ya Kristo hadi 68, lakini pia huu ulikuwa wakati wa hicho kitabu cha Matendo ya Mitume. Misheni ya kwanza ilimpeleka kule Kipro na Galatia ambapo alipeleka Injili. Misheni ya pili kampeleka, alienda kule Galatia, Makedonia, Ugiriki na Akaya. Misheni ya tatu Paulo alienda Asia Kati, Galatia, Makedonia, Ugiriki na Akaya. Mtume Paulo pia alitaka kwenda safari ya Spania na hatujui kwa hakika kama alienda ama hakuenda. Katika misheni ya kwanza tunaona aliandika ile barua ya Wagalatia na alikuwa Antioka. Baada ya hiyo misheni ya kwanza kukawa ile baraza la Yerusalemu inayoandikwa pia katika Matendo ya Mitume mlango wa 15. Katika misheni ya pili aliandika barua kwa kanisa lile la Wathesalonike akiwa kule Korintho. Akaandika pia Wathesalonike barua ya pili akiwa pia kule Korintho. Alafu baadaye akaandika barua kwa hii kanisa la Wakorintho akiwa kule Efeso mnamo tarehe ya 56 baada ya Kristo. Alafu akaandika barua ya pili ya Wakorintho akiwa Makedonia. Barua ya Warumi pia ikafuatiwa akiwa kule Ukorintho. Alafu akaenda gerezani, katiwa gerezani na akawa na majaribio mengi kule Kaisaria. Kilichofuata ni kifungo cha Roma cha kwanza ambacho alifungwa si kwa jela haswa bali ni kwa nyumba. Na kule akiwa Urumi aliandika barua kwa kanisa hilo la Waefeso. Akaandika pia barua la kwenda katika kanisa la Wakolosai akiwa kule Urumi, na barua hili linalinganishwa sana na hii barua ya Filemoni tunayoangazia leo. Uliandikwa karibu wakati mmoja na hii barua ya Wakolosai, yani Filemoni na Wakolosai ni kama zinalinganishwa kwa wakati mmoja. Baada ya hapo aliandika ile barua ya Filipi akiwa Urumi, alafu baadaye kumwandikia Timotheo barua yake ya kwanza akiwa Makedonia, alafu akamwandikia pia Tito akiwa Asia barua, alafu mwishowe akaandika barua ya pili ya Timotheo akiwa kule Urumi.
Na wakati huu alikuwa katika kifungo chake huko Roma cha pili, na tunajua pia kwa historia kuwa Paulo alikufa kwa kukatwa kichwa akiwa kule Roma, na ni mahali pia Petero aliposulubiwa wakati ama muda karibu sana na ule wa Paulo. Asili ya kitabu cha Filemoni kinatupeleka katika miji miwili. Mji wa kwanza ni kule Roma ambapo Paulo na Onesimo walikuwa. Mji wa pili ni kule Kolosai ambapo Filemoni, Afia na Arkipo na kanisa lilikuwa. Paulo katika kitabu cha Matendo mlango wa 28 nasema kuwa kwa muda wa miaka miwili Paulo aliishi katika nyumba ya kupangisha akiwakaribisha wote waliokuja kumwona. Na hapa ndo tunaona pahali Paulo alikuwa anaandika hiki kitabu ama hii barua ya Filemoni. Alikuwa katika kifungo kule Roma na aliandika kwa mtu binafsi haswa, si kanisa. Lakini pia tunajua ilisomwa katika kanisa lililokutana katika hii nyumba ya Filemoni. Na Paulo alijiita na hii fungu la neno ambalo ni mtumwa wa Kristo. Mtumwa wa Kristo. Na tutaangazia hili fungu baadaye. Basi wacha tuangazie watu wa kwanza katika hii kitabu. Filemoni ni mfanyikazi mwenza, ametajwa kama mfanyikazi mwenza wa Paulo, na aliishi Kolosai na kudhaniwa kuwa ni tajiri. Kanisa pia lilikutana katika nyumba yake, ama nyumba yake ilikuwa na kanisa ambapo alikutana na huyu dada Afia. Inadhaniwa kuwa alikuwa bibi ama mshiriki wa karibu wa hiyo kanisa. Mtu wa pili ni Onesimo. Onesimo alikuwa mtumwa aliyemkimbia Filemoni na kwenda kule Roma. Alikuwa ni mtumwa wa Filemoni, alitenda kosa fulani na kukimbia kule Roma. Wengine wanadhaniwa kuwa aliiba kitu, lakini hatuna hakika. Paulo alikutana naye akiwa kule Roma na Urumi na kumwelekeza kwa Yesu akawa Mkristo. Filemoni aya ya kwanza yasema, mimi Paulo mfungwa kwa ajili ya Kristo Yesu pamoja na ndugu yetu Timotheo, tunakuandikia wewe Filemoni, mfanyikazi mwenzetu mpendwa, na dada yetu Afia na askari mwenzetu Arkipo, pamoja na kanisa linalokutana nyumbani kwako. Tunawatakieni neema na amani kutoka Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu. Hapa tunaona Paulo anajitambulisha kuwa na unyenyekevu. Wakati wa mwanzo ama kwa zile barua zingine, kwa kawaida Paulo alikuwa anajiita mtume wa Yesu Kristo kwa barua zake, lakini hapa anajitaja kama mfungwa kwa ajili ya Yesu Kristo. Paulo hakujiona kama mfungwa wa Roma, ingawa alikuwa kama mfungwa huko, bali anajiita mfungwa kwa ajili ya Yesu Kristo. Afia na Arkipo hawa ni kama mashahidi ama wengine waliopokea hii barua ambao wametajwa hapa. Na tukiendelea na hii salamu na pongezi, tunaona pia huyu Timotheo ametajwa hapo. Timotheo alikuwa anatoka huu mji wa Likarea wa Listra katika Asia ndogo, na alikuwa mzaliwa wa mama Myahudi ambaye alikuwa muamini wa Kristo, lakini baba yake alikuwa Mgiriki. Na Timotheo kuwa na mama Myahudi na baba Mgiriki, alikuwa na nafasi ya kipekee ya kupeleka ama kueneza hii injili ya Yesu Kristo, na bado alikuwa bado mchanga, na alikutana na Paulo katika safari yake ya pili ya umishonari, akawa rafiki ya Paulo na mfanyikazi mwenda pamoja na ndugu wao aliyeitwa Sila. Timotheo alikuwa tayari mshiriki wa kuheshimiwa na kwa kikutaniko cha Kristo. Kama vile mama yake mkubwa ambaye alikuwa anaitwa Loisi na mama yake mwenyewe ni Eunike ama Eunice, wote walikuwa Wayahudi waamini. Timotheo anasemekana kuwa alikuwa akijua maandiko tangu utoto, na alikuwa na hii nafasi ya kipekee ambayo ilimsaidia alipokuwa anafanya hii kazi yake, ingawa alikuwa bado mchanga ukilinganisha na ndugu kama kina Mtume Paulo. Basi mwingine aliyotajwa pale ni dada yetu Afia. Afia alidhaniwa kuwa ni bibi yake Filemoni, lakini hatuna hakika kama alikuwa kweli bibi yake. Jina lake limeandikwa karibu na ya Filemoni, ni kana kwamba walikuwa katika nyumba moja ama alikuwa wenye hiyo nyumba walioandikiwa hii barua. Arkipo pia ametajwa kama mwalimu wa Kikristo kule Kolosai. Arkipo ametajwa kama askari mwenzetu. Hii tamshi askari inamaanisha lazima kuwa alikuwa amevumilia magumu fulani kule Kolosai. Alipambana, labda alikuwa amepambana na walimu wa uongo, maadui wa Kristo waliomkabili. Hatujui haswa, lakini alikuwa amevumilia magumu kule Kolosai akiwa mwalimu wa Kikristo. Na pia alikuwa mhubiri wenye huduma kule Kolosai, labda alikuwa na kanisa yake, hatujui haswa, lakini katika kitabu cha Kolosai mlango wa 4 aya ya 17 inasema, mwambieni Arkipo hivi, hakikisha kuwa unakamilisha ile huduma ambayo umeipokea katika Bwana. Watumwa wa Kirumi, tunataka kuangalia watumwa wa Kirumi vile walikuwa na pia zile vitu walikuwa wanapitia. Maana unaweza muangalia Onesimo ya kuwa Onesimo alikuwa mtu mbaya, bali pia alikuwa na shida zake mwenyewe. Wacha tuone vile watumwa wa Kirumi walikuwa. Walikuwa wanaangaziwa ni kama ni mali na hakuwa na haki ya kulalamika. Tunaona pia watumwa wengine kama walikuwa maskini, walikuwa wanajiuza kuwa watumwa, walimilikiwa na matajiri walio na pesa mingi na walikuwa watu wachache katika lile kijiji. Na sheria za Roma zilikuwa tofauti kidogo kuliko zile za Ugiriki kuwatunza watumwa. Watumwa wa Kirumi walikuwa wanauzwa uchi sokoni na bei yao ilikuwa inalingana na umri ama uwezo wao, na hii ilikuwa jambo la kuaibisha sana. Na tunaona pia watumwa waliokombolewa walikuwa wanaitwa libatini. Wale watumwa wakimbizi walikuwa wanaitwa fugitivas, na hawa ni wale waliowakimbia mabwana wao ama watajiri wao, na walipokamatwa walichapwa alama kichwani, kwa kimombo tattoo. Na watumwa wakimbizi ni wale waliokimbia mabwana wao ama matajiri wao, walikuwa wanaitwa fugitivas katika huko Kirumi, na walichapwa alama kichwani ambayo ilikuwa kitu ya kuaibisha sana. Na hii alama ni kama ile ya kimombo tattoo, na wengine wao walisulubiwa, na wengine hii ilikuwa tu adhabu yao ili wasikimbie tena. Wengine walifanywa katika michezo ya gladiator, ambapo ulipata watumwa wengi walikuwa wanaekwa na kupigana na wenyewe kwa wenyewe. Wengine wao walikufa, lakini wale walioshinda mapambano kama hizi walienda kuachiliwa, lakini hao walikuwa wachache sana. Tunataka kutofautisha wale watumwa wa Kirumi na wale watumwa wa Kiebrania, na hapa itabidi tuangalie Ahadi ya Kale kuangalia vile walikuwa. Neno Ebed kwa Kiebrania limetafsiriwa kuwa mtumishi ama mtumwa, na tunaona inatumika kwa watumwa waliokuwa wameandikwa katika Ahadi ya Kale. Na tukiangalia kitabu cha Mwanzo tunaona kuwa Abrahamu alikuwa na watumwa wa kike na wa kiume, na katika Kumbukumbu la Torati imeandikwa kuwa usimrudishe kwa bwana yake mtumwa aliyejiponya kutoka kwa bwana yake kuja kwako. Yaani labda mtumwa alikuwa na mateso mengi na akakimbia bwana yake na kuja kwako, na hapo walikuwa wanaambiwa usimrudishe kwa bwana yake mtumwa aliyejiponya kutoka kwa bwana yake kuja kwako. Katika kitabu cha Kutoka mlango wa 21 tunaangaziwa kuwa ukimnunua mtumwa wa Kiebrania atakutumikia kwa muda wa miaka 6, na mwaka 7 atatoka kwako huru na bure. Na hii ilikuwa amri ya Mungu kwa wale watu wa Kiebrania, na Mungu hakuwa anataka tuweke ndugu zetu ama watu wetu kuwa watumwa milele, bali alitaka watumikie kwa muda fulani wa miaka 6, alafu mwaka 7 watatoka akiwa huru. Tunaona pia katika kitabu cha Mambo ya Walawi inayosema ya kuwa nduguyo akiwa maskini pamoja nawe akijiuza kwako, usimtumikishe mfano wa mtumwa kwako wewe, atakuwa mfano wa mtumishi aliyeajiriwa. Na tunaona kuwa hapa Mungu alikuwa anaambia watu hawa wana wa Israeli waangazie hao watumwa wao. Mtu aliyekuwa maskini ambaye amejiuza kuwa mtumwa hakufaa kugeuzwa kuwa mtumwa na kupitia mateso ambayo watumwa walikuwa wanapitia, bali walifaa kuwa kama watumishi walioajiriwa. Na hivi Mungu pia alikuwa anaonyesha kuwa wao walifaa kuwa na neema kidogo wakizingatia hili swala la watumishi. Baadhi ya sababu ya kuwa watumwa ni kuwa idadi kubwa ya watumwa wangekuwa wafungwa wa vita ama watumwa wa maongezi ambao walichukuliwa kurudi taifa lililowakamata wafanye kazi ya mkono. Na kuna sababu nyingi, lakini tutaweka tu hapa sababu kidogo. Tunaona pia Yosefu ambaye aliuzwa na Wamidiani kwa Potifa, huko alikuwa kama mtumwa ambaye alifanya kazi katika lile jumba la Potifa. Na pia tunaona Wayahudi walipozidi wakawa wengi kule Misri, waligeuzwa kuwa watumwa. Sababu nyingine ilikuwa juu ya deni, ambapo mdaiwa alijiahidi mwenyewe au mtu wake mwingine ili kulipa deni. Na hii tunaona ilikuwa sana katika hao wana wa Israeli, ambapo mtu amekopa alafu ameshindwa kulipa, alafu anajiahidi mwenyewe ya kuwa atakuwa mtumwa kwa hiari yake. Waliokuwa wakimbizi na maskini waliweza kujiuza wenyewe, waliona kuwa hali ya maisha imekuwa ngumu, na wakati mwingine waliuza pia watoto wao kuwa watumwa wakati wa njaa. Na hizi ni baadhi ya sababu za kujipata kama mtumwa. Basi tuendelee na kitabu cha Filemoni. Aya 4 inasema, ninamshukuru Mungu wangu kila ninapokuombea, kwa sababu nasikia habari za upendo wako na imani uliyonayo kwa Bwana wetu Yesu na kwa watakatifu wote. Ninakuombea kwamba unaposhirikiana na wengine juu ya imani yako, upate kuelewa kikamilifu kila jambo jema ambalo tunapata ndani ya Kristo. Ndugu yangu, upendo wako umenipa furaha kubwa na faraja, kwa maana wewe umechangamsha mioyo ya watakatifu. Maombi ya Paulo katika aya hii yalimwangazia Mungu kwanza, na hili ni funzo kuu kwetu. Mungu anafaa kuwa kwanza, alafu tunashughulikia mambo mengine. Imani na upendo ni neema ya Bwana. Hili ndilo funzo ingine tunaloona hapa. Hapa akisema katika aya ya 5, kwa sababu ninasikia habari zako za upendo wako na imani ulio nayo kwa Bwana wetu Yesu. Hapa tunaona kuwa imani na upendo ni neema ya Bwana kupitia mtu. Yaani Bwana amempa mtu imani na upendo, lakini si yake, bali ni kitu inapitia kwa mtu kuwafaidi watu wengine. Kipawa, zawadi na kitu chochote ulichopatiwa na Mungu ni neema ya Bwana kupitia kwako kufaidi watu wengine, ili Yesu Kristo apate hiyo sifa katika kila kitu. Ombi kuhusu Onesimo. Aya 8 inasema, kwa sababu hii, ingawa nina ujasiri ndani ya Kristo kukuamuru ufanye linalotakiwa, lakini kwa ajili ya upendo ninaona ni bora zaidi nikuletee ombi. Mimi Paulo, balozi ambaye sasa ni mfungwa kwa ajili ya Yesu Kristo, ninalo ombi kwako kuhusu mwanangu Onesimo, ambaye nimekuwa baba yake wa kiroho nikiwa gerezani. Paulo alikuwa na mamlaka ya kumwamuru. Paulo ndiye aliyemleta Filemoni kumjua Kristo. Na sasa alikuwa na ile mamlaka ya kumwamuru Filemoni kama mwanake wa kiroho, lakini kwa unyenyekevu Paulo analeta ombi. Hapa tunaona unyenyekevu na tunaona pia anatumia hii kwa njia ya busara. Paulo anamtambua Filemoni kama bado bwana mkuu juu ya Onesimo. Na hapa tunaona kuwa Paulo amechukua huu mwenendo wa kunyenyekea na kumwomba Filemoni kwamba bado ni bwana ama tajiri aliye juu yake Onesimo. Katika aya la 11 anasema, anamwambia Filemoni kuwa hapo awali huyu Onesimo alikuwa hakufai, lakini sasa amekuwa wa manufaa kwako na kwangu pia. Na hapa tunaona mchezo wa maneno kidogo, maana kuwa Onesimo, hilo jina Onesimo katika Ugiriki Onesimos, Onesimos linamaanisha faida ama mwenye faida. Na Filemoni katika Ugiriki Filema, Filema kumaanisha busu ama mapenzi, mwenye mapenzi. Onesimo inamaanisha faida. Filemoni inamaanisha mapenzi. Katika aya ya 12 inasema, ninamrudisha kwako yeye ambaye ni kama moyo wangu mwenyewe, ningelipenda akae nami hapa anisaidie badala yako wakati huu ambapo niko gerezani kwa ajili ya Injili. Lakini sikupenda kufanya lolote pasipo wewe kuniruhusu, maana sipendi unisaidie kwa kulazimishwa, bali kwa hiari yako mwenyewe. Na hapa tunaona Paulo kuwa bado katika ile roho ya kunyenyekea, Onesimo alikuwa amekuwa mtoto wa Paulo wa kiroho. Na pia tunaweza ona Filemoni alikuwa pia ni mojawapo wa wale watoto wa Paulo wa kiroho. Lakini Filemoni alikuwa tajiri wa Onesimo. Na hapa Paulo anaingia kama mpatanishi, naye anasema Onesimo alikuwa amefanya kitu kibaya, na ndiyo anaelewa na kwamba alitoroka huyu Filemoni. Na Paulo alikuwa amesikia hiyo hadithi alipoambiwa. Na Paulo kwa busara anakuja kutambua mamlaka Filemoni ambayo Filemoni alikuwa nayo juu ya Onesimo. Na hapa tunaona busara unapojihusisha na mambo ya upatanishi ya watu, haswa watoto wako wa kiroho. Na hapa tunaona kuwa ili jambo la kumpatanisha mmoja wa mtoto wako ambaye ni bwana ama tajiri wa mwingine, na mmoja aliye mtumwa na aliyefanya kosa ama kitu kibaya kwa tajiri wake ama bwana wake. Ulikuwa wakati wa kurekebisha uhusiano huu, na tunaona Paulo hapa akikuwa na jambo gumu la kufanya katika kupatanisha hao watu wawili ambao wote walikuwa watoto wake wa kiroho. Tunaona sheria dhidi ya wakimbizi zilikuwa kali. Mtumwa mkimbizi alipokamatwa alisulubiwa, na hii ilikuwa jambo la kuogofya sana. Na pia tuliposema mwanzoni, alama ya chuma moto iliwekwa katika paji la uso lake na ile herufi ya F, yani kuonyesha fugitivus, ambayo inasema huyu ni mtumwa aliyejaribu kutoroka akashikwa. Na ilikuwa jambo la aibu sana. Mungu ahusika sana na hali ya mioyo ya wanadamu. Hapa tunaona ya kuwa Paulo alisema, sikupenda kufanya lolote pasipo wewe kuniruhusu, maana sipendi unisaidie kwa kulazimishwa. Hapa tunaona ile hali ya moyo. Alitaka kuwa Filemoni afanye kutoka roho yake, kwa hiari yake mwenyewe. Na hii hali ya moyo tunaona Mungu anahusika sana, si kwa matendo tu, bali ile hali ya mioyo ya wanadamu. Katika Wakolosai mlango wa 3 aya 22 hadi 24 tunaona hapa watumwa wanaambiwa, nanyi watumwa. Na hapa tunaona ni Paulo anapowajulisha hawa wa kanisa la Wakolosai. Anasema hivi, nanyi watumwa watiini mabwana wenyu hapa duniani katika mambo yote. Fanyeni hivyo kwa moyo safi, mkimwogopa Mungu, na wala si kwa kutafuta upendeleo wakati wanapowatazama. Lolote mfanyalo, Paulo awaambia, lifanyeni kwa moyo kama watu wanaomtumikia Bwana, wala sio wanadamu. Kwa maana mnafahamu kwamba mtapokea urithi wenyu kwa Bwana kama tuzo yenyu. Na pia katika barua ya Timotheo inasema, watumwa wote wahesabu mabwana zao kuwa wanastahili heshima zote, ili watu wasije wakalitukana jina la Mungu pamoja na mafundisho yenyu. Watumwa ambao mabwana zao ni waamini wasikose kuwaheshimu, kwa kuwa ni ndugu, bali watumike kwa ubora zaidi, kwa sababu wale wanaonufaika kwa huduma yao ni waamini na ni wapendwa. Tunaona pia katika barua ya Paulo kwa Waefeso asema hivi, watumwa watiini hao walio mabwana zenyu hapa duniani kwa heshima na kwa kutetemeka kwa moyo mmoja, kama vile mnatii Yesu Kristo. Watiini sio wakati tu wakiwaona ili mpate sifa, bali mtumike kama watumishi wa Kristo, mkifanya mapenzi ya Mungu kwa moyo. Toeni huduma zenyu kwa moyo wote, kama wale mnatumikia Bwana wala sio watu. Mkumbuke kuwa Bwana atampa kila mtu tuzo kutegemeana na wema aliyotenda, kama yeye ni mtumwa au ni mtu huru. Nanyi mabwana watendeeni watumwa wenyu kwa jinsi hiyo hiyo, msiwatishe, kwa kuwa mnajua ya kwamba yeye aliye Bwana wenyu na wao yuko mbinguni, naye hana upendeleo. Petro pia anaendelea kusema, nyinyi watumwa watiini mabwana wenyu kwa heshima yote, si wale mabwana walio wapole ama wale wema peke yao, bali hata wale walio wakali.
Maana ni jambo jema kwa mtu kuvumilia taabu na taabu za maonevu kwa kumkumbuka kuwa Mungu yupo. Katika barua ya Tito, Paulo asema wahimize watumwa kuwatii mabwana wao na kuwapendeza katika mambo yote, wasijibishane nao wala kuwaibia, bali watumwa waonyeshe kuwa wanaweza kuaminika kabisa, ili katika kila hali mafundisho ya Mungu Mwokozi wetu yapate sifa njema. Biblia yasisitiza na kuangazia kuwatii mabwana wale waliotuajiri. Mnaambiwa watumwa wawatii mabwana wao, wawatii wale walioajiri. Na pia tunaona hizi aya tulizosoma, Mungu anasisitiza kupitia hizi barua za Paulo na za Petero kuwatii mabwana kwa moyo safi, kwa moyo safi. Mungu anaangalia mioyo, anaangalia mioyo, si matendo tu. Tunaangaziwa pia kuwaheshimu mabwana zetu, mabwana wetu. Hao wamewekwa na Mungu juu yetu. Kama we ni mtumwa ama mwanafunzi, kuna wale watu waliopatiwa hiyo wadhifa ya uongozi juu yetu na tunafaa kuwaheshimu. Biblia pia yasisitiza kuwatii mabwana wema na pia wale wakali. Petro anawaambia na anatukumbusha kuwa mabwana pia wanaweza kuwa wakali, wengine wanaweza kuwa wabaya, lakini tunafaa kuwatii kwa Kristo. Tunaambiwa pia tusibishane nao, na hili ni jambo la busara ambayo Mtume Paulo na pia Petro anakumbusha waamini. Tunaambiwa pia tusiwaibie, tuwe wao watu wa kuaminika, kwa sababu tunajua mwishowe Mungu amesema wale watastahimili hizi vitu zote na kuvumilia na kutobishana na wakubwa wao, kutowaibia, kuwa watu wa kuaminika na kufanya matendo hii kwa moyo safi, watapata ile tuzo, na hii ni ahadi kutoka Mwenyezi Mungu. Tukiendelea na aya 15, Paulo anamwambia Filemoni, pengine Onesimo aliondoka kwako kwa muda mfupi kusudi utakapompata tena uweze kuwa naye daima, na asiwe tena kama mtumwa tu, bali kama ndugu mpendwa. Yeye ni wa thamani sana kwangu, lakini hasa zaidi kwako, maana pamoja na kuwa mtumwa wako, sasa ni ndugu yako katika Bwana. Na tunaona hapa Paulo anamwomba Filemoni amrudishe Onesimo, lakini si kuwa kama mtumwa tu, bali sasa ameokolewa na ako kwa Kikristo. Na pia tulipoona katika Agano ya Kale vile tunavyohusiana na watumwa wetu, haswa wale wa Kikristo wa jamii moja na sisi, tunawachukua tena kama watu ama ndugu kwa Kristo. Yeye ni wa thamani sana. Yeye ni wa thamani sana. Unakumbuka jina la Onesimo? Lilikuwa Onesimo linamaanisha faida. Ndipo hapo Paulo anasema yeye ni wa thamani sana kwangu. Yaani tunaona Onesimo mtumwa aliyekimbia na kukosa faida, sasa anapata faida, na Paulo anasema ni wa thamani sana kwangu. Na hapa tunaona mfano wa mwana mpotevu. Ukikumbuka kwamba hili hadithi tulipoambiwa na Yesu, mwana mpotevu alipomrudia baba yake, alitaka kuwa kama mtumwa tu, Lakini baba yake akamweka kama mwanawe na kumvalisha pete na hivi vitu vyote vizuri kama mwana wake. Na hapa pia tunaona ule mfano wa ukombozi unaokuja kutoka Yesu anapoturudisha wana wapotevu kwa Baba aliye mbinguni. Kuondoka kwa Onesimo labda kulikuwa mpango wa Bwana Mungu, na Bwana Mungu alijua alipofanya Onesimo kumrudia ama kukutana na Paulo kule Urumi. Katika aya ya 17 Paulo asema hivi: kwa hivyo ikiwa unanihesabu kama mshiriki mwenzako, basi mpokee kama vile ambavyo ungenipokea mimi. Anazidi kumwambia Filemoni kuwa kama amekukosea jambo lolote au ana deni lako, basi unidai mimi. Mimi Paulo naandika jambo hili kwa mkono wangu mwenyewe, nitalipa. Wala sidhani nina haja ya kukumbusha kwamba wewe mwenyewe ni mdeni wangu kwa ajili ya nafsi yako. Kwa hiyo ndugu yangu, ninaamini utafanya jambo hili kwa ajili ya Bwana. Burudisha moyo wangu katika Kristo. Paulo hapa anajiweka kama mdhamini wa deni la Onesimo, na tunaona anafanya jambo ambalo si la kawaida. Hapa anajiingisha mwenyewe na kuwa mdhamini, akisema atalipa chochote Onesimo alichochukua. Na pia anataka Filemoni afanye hili jambo kama muamini wa Yesu Kristo na kwa ajili ya Bwana, si haswa kwa ajili yake, bali kwa ajili ya Bwana. Ndipo anasema hapo, burudisha moyo wangu katika Kristo. Tukiendelea katika aya ya 21, Paulo anaendelea kusema, ninaandika nikiwa na hakika kuwa utatii ninalokuambia na kwamba utafanya hata zaidi ya haya. Tena na kuomba unitayarishie chumba cha kukaa, kwa maana natarajia kurudi kwenyu kama jibu la Mungu kwa maombi yenu. Paulo alijua Filemoni na alijua pia Filemoni alikuwa nayo uti wa moyo kwa Kristo. Kwa sehemu zote Paulo aliona kuwa huyu Filemoni alikuwa na roho nzuri. Aliamini kuwa Filemoni angefanya zaidi ya vile alivyotaka kwake. Chumba hiki kidogo, ukiangalia Agano ya Kale, chumba hiki kidogo ni kama ile hadithi ya yule mwanamke wa Shunamu alimpa Nabii Elisha. Unaona pia hapa Paulo anasema nitayarishie chumba cha kukaa. Paulo alikuwa anasafiri hapa na pale, na alikuwa anaishi katika nyumba, katika hizi vyumba vidogo katika nyumba ya matajiri aliyokuwa anazuru. Paulo anatamatisha hii barua ya Filemoni akiwapa salamu wale washiriki waliokuwa katika nyumba ya ama ile kanisa iliyokutana katika nyumba ya Filemoni. Na Paulo anasema, salamu zenu kutoka kwa Epafra, mfunga mwenzangu kwa ajili ya Yesu Kristo, na kutoka kwa Marko, Aristarko, Dema na Luka, wafanyikazi wenzangu. Neema ya Bwana Yesu Kristo na iwe na roho yako. Na hapa tunaona Paulo akiwa kule Urumi, hayuko peke yake, bali ako na wenzake na wanazidi kumsaidia kueneza hii kazi ya Injili. Wacha tuone hawa ni kina nani. Epafra. Epafra ni jina la Kigiriki linalomaanisha kuwa na povu, povu la kupendeza ama la kuvutia ama la urembo. Katika barua ya Wakolosai mlango wa kwanza, Epafra ametajwa kama mhudumu mwaminifu wa Kristo. Hapa ametajwa kama mtumishi mwenzenyu. Katika pia kitabu cha hicho cha Wakolosai mlango wa 4, Epafra ametajwa kama mtumishi wa Kristo. Yeye anawaombea kwa bidii kila wakati. Tunaona kweli Epafra ni mtu wa kupendeza, wa kuvutia katika Kristo. Marko ama Yohana Marko. Yohana ama hilo jina Yohana ilitumiwa sana na Wayahudi wa Palestina, na Marko ilikuwa maarufu sana katika ule ulimwengu wa Warumi. Kijadi kiliamini ya kuwa huyu ndiye aliyekuwa Marko mwinjilisti. Na kulingana na kanisa la kwanza, Marko alikuwa pia askofu wa kwanza wa Alexandria na wa kwanza kuanzisha kanisa la Kikristo huko barani Afrika. Katika kitabu cha Matendo mlango wa 12 tunajua kuwa Petro alikwenda nyumbani kwa Maria, na huyu Maria aliyetajwa alikuwa mama yake Yohana Marko. Waamini wengi tunajua walikuwa nakutana kwa hii nyumba ya kina Yohana Marko kwa maombi, na tunajua hata Petro alipotoka jela, waamini walipokuwa wanamwombea, yule mfanyikazi msichana aitwaye Roda akaja kumfungulia. Hiyo ilikuwa nyumba ya Maria, yani mamake Yohana Marko. Katika kitabu cha Wakolosai mlango wa 4 tunasoma kuwa Marko ama Yohana Marko alikuwa binamu yake Barnaba. Na katika kitabu cha Matendo tunaona kuwa alikuwa mwenda usafiri wa Paulo na Barnaba. Na pia Yohana Marko alikuwa ile sababu ya ule ugomvi uliokuja kati ya Paulo na Barnaba, lakini baadaye wakakuja kurekebisha uhusiano. Na wakati ule wa Matendo wa mwanzo waligawanya njia, lakini baadaye wakakuja kurekebisha ule uhusiano. Aristarko. Aristarko ni Mgiriki Macedonia kutoka kule Thesalonike. Mwenzake Paulo wakati wa ghasia huko Efeso ametajwa katika kitabu cha Matendo. Huyo Aristarko alikuwa akishuhudia ile ghasia kule Efeso. Aristarko pia alikuwepo wakati wa meli ya Paulo ilipoondoka Kaisaria kwenye safari ya kwenda Roma. Aristarko tunaambiwa kuwa alikuwa hapo, lakini alikuwa na Paulo kule Roma alipoandika Wakolosai na Filemoni. Aristarko kweli alikuwa amesafiri na Paulo na alikuwa amejionea mengi akiwa na Paulo. Dema. Dema ametajwa kama mfanyikazi mwenza wa Paulo na ametajwa pia pamoja na Daktari Luka katika Wakolosai mlango wa 4. Alikuwa na Paulo kule Roma alipoandika Wakolosai na Filemoni. Dema tunaona ya kuwa alianza vyema, lakini baadaye kwenda duniani. Na hili ni onyo kubwa kwetu. Wacha tuone vile barua ya Timotheo ya pili ilivyomnenea. Jitahidi kuja kuniona upesi, kwa sababu Dema kwa kupenda ulimwengu huu wa sasa ameniacha akaenda Thesalonike. Huu ni wakati Paulo alikuwa kule Urumi na akiandika hizi barua za Wakolosai na Filemoni hadi alipoaga dunia ama alipokatwa kichwa kwa sababu ya Kristo. Yohana kitabu cha kwanza anasema hivi: msipende dunia wala mambo yaliyo duniani. Kama mtu akiipenda dunia hawezi kumpenda Bwana ama Baba. Maana vitu vyote vilivyomo duniani hii, yani Tamaa za kimwili, tamaa ya vitu vinavyoonekana na macho, na kiburi kiletwacho na mali. Vyote hivi havitoki kwa Baba bali hutoka ulimwenguni. Msipende dunia. Dema tunaona alirudi duniani, alirudi kupenda hizi vitu za dunia, tamaa ya mwili, tamaa za kimwili, tamaa za vitu vinavyoonekana na kiburi kiletwacho na mali. Luka alikuwa ni daktari na mwanafunzi wa Paulo. Mababa wa kanisa wa mapema walisema aliandika kile kitabu cha Injili ya Luka na pia kitabu cha Matendo ya Mitume. Alichangia zaidi ya robo ya maandishi ya Agano Jipya. Basi wacha tuangazie somo tunalotoa katika hili kitabu. Katika somo hili kuna watu watatu wakuu: Paulo, Onesimo, uhusiano wao na uhusiano kati ya Filemoni na Paulo. Hapa tunaona kielelezi, yani ni kitu kinachofafanua somo ama funzo tunalotoa katika somo hili. Paulo ni kielelezi cha Yesu, ama anafafanua ile kazi ambayo Yesu amefanya. Onesimo ni kama kielelezi cha watu duniani. Tumemfanyia ama tumefanyia wakubwa wetu makosa na tukawatoroka na tuko katika vitu zetu zote duniani. Filemoni naye ni kama kielelezi cha Mungu. Na hapa tunaona kuwa Paulo alimshika Onesimo na akawapatanisha Onesimo na Filemoni, kama vile Yesu aliyetumwa hapa duniani kushika watu wa duniani waliopotea na kuwarudisha katika uhusiano wake na Baba. Onesimo alikuwa mtumwa wa Filemoni aliyekuwa mkimbizi, lakini sasa Paulo ambaye tunamjua ni mtumwa wa Kikristo anamgeuza kutoka mtumwa wa Filemoni hadi mtumwa wa Kristo. Onesimo anaeleweka kuwa mwenye hatia. Filemoni ni kama bwana ama tajiri. Paulo tulivyosema amekuja kama mpatanishi, ile kazi ambayo Kristo amefanya, akichukua wale watu wenye hatia na kurudisha ule uhusiano kati yetu wenye hatia hadi Bwana Mungu aliye mbinguni ambaye alituumba. Onesimo pia anaweza dhaniwa kuwa ni mdaiwa na Filemoni mkopeshaji. Na hapa Paulo anaingia kama mdhamini. Anajua kuwa Onesimo hana uwezo wa kulipa hiyo deni. Lakini Paulo mwenyewe anasema mimi nitalipa hiyo deni. Mimi nitasimama kama mdhamini ili uhusiano huu urudi kuwa sawa. Basi Yesu akakuja akasulubiwa, akajitoa mwenyewe kulipa ile deni ambayo dhambi ya watu kama sisi, watu wa duniani wenye hatia, wadaiwa, wenye tuna deni kubwa ambalo hatuwezi lipa. Basi mwishowe tumeona Onesimo amekuwa kama jina lake ambalo lilimaanisha faida, na Filemoni ile povu la kupendeza ama mapenzi bado yako.
Na hapa tunaona kuwa Paulo amefanya kuwa hili penzi likuwe penzi la kufaidi. Tunaona kuwa faida ya mapenzi imeletwa katika Paulo ama katika huu mfano wa Paulo ambalo inafafanua kazi ambayo Yesu amefanya katika wanadamu. Amegeuza penzi la Baba likuwe lenye kufaidi watu duniani. Biblia yafunza kuwatii mabwana. Yesu huzingatia hali ya roho zetu. Tunakumbushwa pia kuheshimu mabwana, matajiri wetu wote wamewekwa hapo na Mungu. Tuwaheshimu. Tuwe watu wa kuaminika. Sisi kama watu wa duniani tunapowafanyia kazi mabwana wetu, ikiwe kazini, ikiwe kanisani ama wapi, tusiwaibie wale waliotuajiri, tusiwatendee maovu, bali tuwe watu wa kuaminika. Kusameheana ndiyo chanzo cha kurudisha ule uhusiano na mabwana ama matajiri na watumwa, wote wawili wanafaa kusameheana. Labda Onesimo alikuwa ameteswa, labda ama labda alikuwa amemwibia Filemoni, hatujui. Lakini Paulo na Biblia inasisitiza umuhimu wa kusameheana. Tunaona pia tunafaa kuanza hii safari vyema na pia kumaliza vyema, bali tunaweza kuwa kama Dema, alianza vizuri lakini hatujui vile alimaliza, bali alirudi duniani. Hilo ni jambo la kusisitiza sana. Kukosa kwenda mbinguni ama kukosa kupata ufalme na vile ulikuwa umeanza vizuri. Na hivyo ndo Mungu anatuambia leo, anza vizuri, lakini pia ni vyema kumalizia vizuri. Hapo mwisho, ukifanya hayo yote kwa uvumilivu na ukifuata kanuni za Yesu, utapata hiyo tuzo ambayo ni ahadi yake Yesu Kristo. Bwana Yesu ni mpatanishi wetu. Na kama umepitia hili somo na kuelewa yote ambayo imefunzwa, Bwana Yesu ndiye ako katikati ya somo hili na anatoa mkono wake. Amekuita wewe uliyekimbia, wewe uliyemwibia mtu, wewe uliyetenda maovu, wewe ambaye ni mtu usiaminika. Ingawa umeteswa, ingawa umepitia mabaya mengi, lakini hauna uhusiano na Bwana aliye mbinguni. Yesu amekuja akalipa hilo deni, akasema, mwenzangu, nimelipa hilo deni, nitakurudisha katika uhusiano na Baba. Mimi ndiye mpatanishi, mimi ndiye nilitoa maisha yangu na kusulubiwa ili wewe upate kuwa na ule uzima wa milele. Na kwa sahi anakuita. Na kwa sahi, mpenda mwenzangu, ukisikia hiyo sauti ya Yesu, tunaomba ya kuwa urudi katika uhusiano mwema na Baba. Anakuita maana ako na mpango mzuri wa maisha yako. Hataki kukurudisha kama mtumwa, lakini anataka kukuweka kama mwanawe. Na hii ni jambo tunafaa kuelewa. Na ukiwa unataka Yesu moyoni wako, basi wacha tutubu dhambi, alafu tumrudie Yesu. Rudia hili ombi nami. Bwana Yesu, nimetenda dhambi, nimekimbia, nimetenda Maovu. Tafadhali nisamehe, nipeleke niwe na ule uhusiano unafaa kuwa na Baba aliye mbinguni. Nirudishe kama mwana wako, maana wewe umeshanilipia deni, na hivi sasa mimi ni mwana wako. Nisafishe na hiyo damu uliyomwaga uliposulubiwa msalabani, na mimi leo ni mwana wako na nakupokea kama mpatanishi wangu. Yesu Kristo, wewe ni Bwana wangu kutoka leo. Andika jina langu katika kile kitabu kilicho mbinguni. Asante sana kuniokoa, na ni katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen.